Mungu wangu, msitu mzima huu, ila niko mwenyewe tu, hamna hata sijui wenzangu wako wapi. Mungu wangu, mimi naomba unisaidie unitoe katika pori hili. Mungu, naomba nisaidie. Mungu, naomba msaada wako. Baba wa mbinguni, shuka mbele yako Baba, ukanisaidie. Peke yako ndo nakutegemea.
Betina. We Betina. Mimi nafikiri kumeshakucha sasa hivi. Hapa kinachotakiwa tuangalie ni jinsi gani tunaweza kutoka katika hili pori kuliko kuendelea kukaa hapa.
Ni kweli kumekucha, lakini nasikia njaa na kiu pia.
Betina, hivi unachokiongea unakisikia kweli au unaongea tu? Wewe unahisi utapata wapi hivyo unachokihitaji wewe? Si chakula, si kiu, utakipata wapi mpole?
Ansi, laiti kama ningekuwa naweza kuzuia njaa na kiu basi ningefanya hivyo, lakini siwezi kuzuia, siwezi.
Wewe unadhani hivyo vitu ambavyo unavitaja hapa tutavipatia wapi sasa hivi? Sijui maji, sijui chakula, tunakipatia wapi wakati tupo porini?
Najua Ansi, lakini siwezi kuzuia njaa na kiu, siwezi.
Hebu nisikilize basi Betina. Unajua tunapoendelea kukaa hapa hatutokipata hicho ambacho unakihitaji kwa sasa hivi. Hebu cha kufanya hapo, inuke, tuendelee na safari. Hivyo vitu tunaweza kupata huko mbele ya safari kuliko kuendelea kubaki hapa.
Nguvu za kunyanyuka hapa kwenda sijui na safari sijui kufanya nini sina kwa kweli. Njaa inaniuma sana na kiu pia, siwezi kufanya chochote, yaani siwezi.
Okay, hebu nisikilize basi. Cha kufanya hapa, naomba unisubiri hapa hapa mpaka nitakaporudi. Mimi nitaenda huko kutafuta hiko ambacho unahitaji. Ila ni kwa hiki kitu hiki kimoja. Niahidi kuwa hutotoka hapa.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Betina, naomba nikukute hapo hapo.
Utanikuta hapa hapa tena nalala kabisa.
Sawa.
Mm.
Kaka, samani kaka.
Bila samani.
Mimi kwa majina naitwa Rajabu. Nilikuwa na mwenzangu anaitwa Lisa. Ila cha kushangaza tumepoteana katika mazingira ya kutatanisha sana. Pia katika hili pori sisi hatujui tumeingiaje. Kwa maana tulikuwa wenzetu, mwenzangu nilikuwa na wenzangu kama saba, ila mpaka na dakika hii tunavyoongea sijafanikiwa kumuona hata mmoja. Ila brother, mimi nilikuwa naomba msaada wako. Naomba msaada wako sana, unisaidie, unionyeshe njia kutoka katika huu msitu. Nakuomba sana.
Nisikilize nikwambie kijana wangu, sawa? Mtu yote anaingia katika huu msitu huwa ni vigumu sana kutoka. Huu msitu ni mkubwa sana yani. Sawa? Ila nitakusaidia.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana brother.
Nifuate.
Nikufuate.
Twende.
Wewe mtoto, unafanya nini hapa? Unacheza huko polini? Nyumbani kwenu wapi? Hem, nipeleke. Nyumbani wapi sasa?